KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nkone anasema asante, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokifanya kupitia wewe, kupitia mimi, kupitia kila mtu. Kwa hiyo ni ibada ya shukrani, lakini katika hiyo ibada ya shukrani ni kama tunamvalisha, ni Mungu mwenyewe anamvalisha taji, amempandisha. Na kila mwaka hii event itafanyika. Kuna watumishi wengi ambao wanalia, watumishi wengi wanaopitia matatizo ambayo hakuna mtu wa kuwasikiliza. Kupitia hii Crown of Glory event itakuwa inafanyika kila mwaka. Next year kutakuwa kuna mtumishi mwingine. Kuna mtumishi hana nyumba, kuna mtumishi hana bima ya afya. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitafanyika based on kile ambacho Mungu atakuwa anatudirect. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa neema ya Mungu, Dada Upendo Nkone amefanya kazi na watumishi wa Mungu wengi, amefanya kazi na kuingia kwenye stage na artist wengi. Lakini tumejaribu kuchuja because of time, na vile vile kama mnavyoelewa Mlimani City kidogo, ukumbi tumepata ukumbi lakini uko limited, hatuwezi kuleta kila mtu, though itakuwa ni event ya free. Kwa hiyo event hii haitakuwa na kiingilio, lakini naomba tu nikutajie baadhi ya artist ambao wameconfirm watakuwepo. Kutakuwa kuna kwaya inaitwa Dovia Gospel Singers. Dovia Gospel Singers ina historia na Dada Upendo Nkone, ndio walianza kuimba pamoja nyimbo yake ya kwanza, walikuwa pamoja kama mnaujua ule wimbo wa Yesu wa Rehema. Kwa hiyo Dovia watakuwepo wakiimba pamoja na Dada Upendo kukumbushana enzi zile za zamani. Vile vile tuna Neema Gospel Choir, wote mnaijua na wamekuwa ni marafiki wakubwa sana wa Dada Upendo Nkone. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumewapata. Tuna Mtakatifu Cecilia Makuburi. Dada Upendo Nkone huwa hajitengi na, kwa sababu Wakristo tuna Wakatoliki, kuna Walutheri, kuna Wasabato. Kwa hiyo wote madhehebu yote yanamkubali. Kwa hiyo kwa upande wa Wakatoliki tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumewapata Mtakatifu Cecilia Makuburi. Alafu kuna mwanadada anaitwa Bella Kombo ambaye ni mdogo wake Dada Upendo Nkone, amekuwa akimwangalia na kujifunza kutoka kwake, na yeye ameconfirm atakuwa pamoja nasi. Kuna kaka ambaye ni rafiki mkubwa wa Dada Upendo Nkone au mtoto anaitwa Zoravo, mtumishi wa Mungu Zoravo atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Joel Waga ambaye pia wanamwangalia Dada Upendo kama dada yao atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Paul Clement ameconfirm atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Neema Mudosa atakuwepo, na vile vile kuna kaka ambaye anafanya vizuri sana katika saxophone anaitwa Mise Recordian, yeye pia atakuwepo. Hao ni watumishi wa Mungu wachache tulioona, kwa sababu of course tulivyoanza kuiongelea hii tumepata a lot of requests za watumishi wakiwa wanataka kuja kwenye stage kuimba pamoja naye. Kwa hiyo kwa kuchuja na kwa uchache hao ndio watakaokuja. Lakini vile vile tutakuwa tunaambatana na watumishi wa Mungu wakubwa ambao kama mmefuatilia akaunti ya Dada Rest mmeona, tulikwenda kwa mtumishi wa Mungu akatuombea, si ndio? Mtumishi wa Mungu akaomba, Leona Kimaro baba yetu ameomba, lakini kwa bahati mbaya hataweza kuwepo, lakini ameomba kwamba tupeleke gari madhabahuni akaiombee na kuombea kila mtu ambaye amefanya mchango.
Eliona Kimaro.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Eliona Kimaro kwa kufanya hivyo. Lakini kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wameconfirm, mababa wa kiroho wa Upendo Nkone, madada wa kiroho wa Upendo Nkone ambao wameconfirm kwamba watakuwepo. Kuna mtumishi wa Mungu Pastor Rose Shaboka ameconfirm kwamba atakuwepo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Pia tumeongea na baba yetu Maboya, mtumishi wa Mungu, huyu ni baba wa wengi. We are praying that aweze kuwepo pia. Ratiba yake iko tight kidogo, lakini amesema atajitahidi kadri ya uwezo wake awepo. Prophet Rolinga tumezungumza naye atakuwepo, na tunatafuta mama yetu Bishop Mugeta pia anaweza kuwepo. Kwa hiyo kila kitu ni kwa ajili ya uweza wa Mungu aliyetuwezesha kufika hapa. Sina mengi ya kusema, lakini itakuwa ni vizuri sana. Dada Upendo ataimba nyimbo nyingi. Hawa watumishi wote mnaowaona ambao mmewasikia, Dada Upendo amerequest. Yaani wataimba nyimbo moja moja, na hizo nyimbo ni Dada Upendo mwenyewe amerequest. Kwa hiyo kama Mtakatifu Cecilia kuna specific song ambayo Dada Upendo ameitaka. Dada Bella Kombo ataimba specific song ambayo Upendo ameitaka. Kwa hiyo kila mtu atakuja, kwa sababu hatuna muda. Watakuwa wanapanda kuimba nyimbo moja moja, then baadaye ndio sasa malkia wetu mtumishi wa Mungu atapanda na kukuimbia zile nyimbo ambazo yeye amekuwa akiimba, na ratiba itakuwa hivyo. Then baadaye tutakwenda kumkabidhi gari, tutaliombea gari na kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana.
Kwa kuongeza.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.